Mwenzio, si mtumwa wako. Haya ni maneno ya Mangwasha. Anamwambia mmewe Mrima. Walikuwa nyumbani kwao baada ya staftahi, na tukio ni kwamba walikuwa wakiulizana kuhusiana na jambo lile la Mrima kukabidhiwa pesa na Sagilu. Na baada ya Mrima kusema kwamba pesa alizopewa hazikuwa za kumtafuta mke na hata hakuna ambalo lingemzuia kuoa mwanamke mwingine. Pale ndipo Mangwasha anamwambia, ninaona unajaribu sana kukwepa maswali yangu, lakini fahamu kuwa hukuoa sanamu, ulioa mke aliye na uwezo wa kustahili yote anayofanya mmeo. Hizo mila ambazo kila mara huishi kunikumbusha ujue nyingine zimepitwa na wakati. Kisha anamwambia mimi ni mwenzio, si mtumwa wako. Huo ndio ulikuwa muktadha wa dondoo hilo. Sifa za msemaji. Msemaji ni Mangwasha. Ana sifa zifuatazo. Kwanza ni mkengeushi. Anasema kwamba mila anazokumbushwa na Mrima kila wakati nyingi zimepitwa na wakati. Aidha tunamuona akiwa jasiri. Anasema, anamwambia mmeo kuwa yeye si mtumwa wake. Anaamua kukabiliana na mmeo moja kwa moja. Pia tunamuona akiwa mdadisi kwa sababu anasema, ninaona unajaribu sana kukwepa maswali yangu. Pia ni mwenye mapenzi ya dhati kwa mmeo kwani anamfuatilia ili asije akapotea ulevini. Pia tunamuona kama mlezi mwema kwa sababu anahakikisha kwamba watoto wake wako salama, wanaenda shuleni, wanakula na mambo yako shwari. Pia tunamuona mwenye bidii kama mhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Pia ni mrembo, naambiwa kwamba alikuwa ni msichana aliyerembeka na hata angeweza kufananisha nguo na magari yake. Pia tunamuona kama mjumuishi kwa sababu anaweza kujumuika na wengine. Pia tunamuona akiwa rafiki mwema kutokana na usuhuba wake na Bi Mbongolo. Aidha tunamuona Mangwasha akiwa mkombozi na mtetezi wa haki za vijana na watoto kutokana na ule mshawasha wa mustakabali wa kizazi kijacho, haswa mtoto wa jinsia ya kiume. Msomi anapoambia babake kuwa amlipie hela ili aweze kuendelea masomo. Mvumilivu kwa sababu anavumilia kuwalea wanawe peke yake, Mrima akiwa ulevini. Pia anavumilia harufu za kuelekea kule Pondamali na hata mapipani kumtafuta mumewe. Tunamuona pia akiwa mwerevu na mwenye hekima na busara, kwani anatumia fursa alizokuwa nazo kuhakikisha kwamba anapata stakabadhi ambazo zilisaidia hata katika kushinda kesi ile ya Matango.
Aidha tunamuona akiwa msiri kwa sababu anaweza kuweka mambo yake ya siri. Kwa mfano anapoulizwa na mwanawe mbona ana furaha, anasema kwamba furaha, machozi hayasaidii kitu bali furaha inasaidia, kwa sababu hakutaka kumwambia mtu yeyote kuhusu lililotokea. Vikwazo anavyopitia msemaji. Vikwazo anavyopitia Mangwasha ni mojawapo ikiwa ni kizingiti cha utamaduni ambao haumruhusu kumtafuta mumewe. Haruhusiwi pia kuongea mbele ya umati, lakini anajikwamua kutoka lindi hilo. Pia ana kikwazo cha kuwalea watoto wake peke yake baada ya Mrima kumtelekeza. Pia ana kikwazo cha kupoteza kazi. Ndiposa anajipata akitaka kumwomba msamaha Chifu Mshabaha kwa sababu alijua alihitaji kazi ile ili kuweza kujikimu. Pia anapitia kizingiti cha uchochole hivi kwamba watoto wake wameweza kuraruri mavazi yao ya shule, yaani sare, zimeweza kuchakaa naye hana hela, na hata anapoitishwa kitabu inabidi aende akakope kwa sababu hakutaka kuitisha kwingine. Kingine anachopitia ni kule kukosa kwa malazi baada ya kuchomekewa kule Matango. Kizingiti kingine ni uoga. Anaogopa kuenda majani peke yake na anapomwambia Mbungulu Mbungulu anamkataza. Na hivyo basi inabidi wametafuta wanaume kama Lonare ambao wanamsindikiza katika ile azma ya kumtafuta Mrima. Anakwazwa na matusi ya Lesulia. Pia kikwazo kingine ni Chifu Mshabaha anavyomjibu kutokana na kutokubali usuhuba na rafiki yake ambaye alikuwa ni Sagilu. Kutokana na kule kudhalilishwa, ambiwa Mangwasha aliweza kusimama kidete mbele ya vikwazo vingi akaitumikia jamaa yake. Kazini alidhalilishwa na chifu kama tarishi na wakati mwingine kama topasi, na mshahara nao ukawa ni mdogo, kazi ya kijungujiko tu.